Huu ni wasaa wa kufahamu yule ambaye anaondoka na kiatu cha dhahabu, mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Wanaowania
Wanaowania ni
Tuzo ya mfungaji bora NBC, Fiston Mayele, Yanga Sports Club.
Babu Kaju. Haya, Mayele! Fiston Kalala Mayele anaweka 17 kunyavu, hataki kushangilia, amewafurahisha wananchi, ameifanya nchi iwe kijani na njano.
Saido Ntibazonkiza, Simba Sports Club.
Saido! Goal number 17. Fabulous. Tumia neno lolote kusifia hiki ambacho anakifanya Antibiotic.
Riki Masuke, huyu ni Director Retail Banking NBC, lakini pia ataambatana naye Yahya Mohamed, huyu ni Chief Operating Officer Azam Media Limited. Karibuni sana, tuzo nzito hii.
nani?
Assalamu alaikum. Tuzo nzito kidogo Ahmed. Sasa sijui tufanyeje ndugu yangu. Hebu na mshindi katika tuzo hii ya mfungaji bora wa NBC Premier League mwaka 2023.
Ni Fiston Kalala Mayele, Saido Ntibazonkiza.
Oh yes.
Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza
Saido wanapata kiatu cha dhahabu na wote wanakabidhiwa tuzo hiyo ya mfungaji bora wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Mzani umebalance.
wote wanagawana kiatu,
Huyo wa mbele kabisa mnayemuona ndiye wifi yetu.
na bahati nzuri kabisa wakati Fiston Kalala Mayele hayupo, mke wake kipenzi amemwakilisha.
Yupo, ndio maana nikasema wifi amependeza.
Shalin Kashai Kaji amekuja kwa ajili ya tukio zito hili, amekuja kupokea tuzo ya baba watoto.
Na hongereni sana. Yes, tuzo hiyo ya mfungaji bora wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele, wote wanakabidhiwa zawadi hiyo.
Saido, tafadhali maneno machache pamoja na Shalin.
Wanasema ladies first, tumwache kwanza tumsikie kwa sekunde chache. Unaruhusiwa kumtafsiria tafadhali Kifaransa hicho.
Kwanza nashukuru Mungu, lakini nitaongea kwa Kifaransa itakuwa rahisi kwa sababu Swahili najitahidi tu. Si il aurait été là, il aurait dit merci. Merci à Dieu parce que c'est grâce à lui il a obtenu ces bijoux. Il aurait dit merci au président de la République de la Tanzanie. Il aurait ainsi dit merci aux dirigeants du club Young Africans, ainsi au staff technique qui lui ont donné le temps de jouer et de prendre ses cadeaux. Ainsi, il aurait dit merci à ses coéquipiers parce que le football est un jeu collectif. N'eût été les autres, il n'aurait pas atteindre ses objectifs. Ainsi, il aurait dit merci aux supporters. Ils l'ont soutenu et l'ont encouragé pour obtenir aussi ses souliers. C'est un grand merci que je dis à vous tous, aux invités, distingués invités, à vos titres et qualités respectifs. Je dis merci au peuple tanzanien. Je dis merci à vous tous qui nous ont soutenus de loin ou de près. Je dis merci à vous et merci encore.
Merci beaucoup. Kwa upekee kabisa Fiston Kalala Mayele yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa. Sasa yeye ndo atakwenda kututafsiria kile ambacho mke wake amesema. Hebu tumsikilize.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Fiston Kalala Mayele. Napenda kushukuru, nawashukuru sana kwa tuzo ambayo Nimepata leo, na hiyo ni heshima kwangu na heshima kwa timu, kwa sababu ni tulikuwa na msimu mzuri na tumefanikiwa kufanya vizuri msimu huu, na kwa hiyo mimi napongeza sana viongozi wangu, napongeza makocha na wachezaji wenzangu kwa sababu hii tuzo nimepokea leo sio mimi mwenyewe, nina watu ambao wamenisaidia sana. Nadhani hata mechi ya mwisho kila mtu, kila mchezaji, kiongozi, kocha, wote mashabiki walikuwa natamani nifunge, na nimefanikiwa kufunga ile goli ambayo imenisaidia kuchukua tuzo ya leo. Na kwa hiyo nawashukuru sana. Ningependa nikuwe kwenye nini ya leo, lakini kutokana na majukumu ambayo ya timu ya taifa njoo haikuniruhusu nibaki. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana.
Ulikuwa ni ujumbe wake baada ya kutoa kiatu cha dhahabu. Nafikiri hivi sasa utakuwa ni wakati wako Saido Ntibazonkiza nawe kuzungumza.
Hii sasa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye hii tunzo ningependa kwanza kushukuru uongozi wote wa Geita Club na viongozi wa Simba na technical bench na especially sana wachezaji wenzangu, maana wamenisupport kuanzia nipo Geita mpaka nimekuwa Simba, wamenisupport sana, wamenionyesha umoja, wamenisaidia mpaka dakika ya mwisho ili nifanikishe kupata hichi kiatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kuwezekana hichi kitu. Nadhani ni muhimu sana kwangu pia na familia yangu, especially wanangu ambao wananitizama, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Asante sana Saido Ntibazonkiza. Wamefungana katika magoli na wamepata kiatu cha dhahabu wote. Hii shughuli imekwisha bana. Shughuli ya kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa ligi kuu NBC imekwisha. Lakini
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.